Sehemu kubwa katika yale ulioyasema kwa asilimia kadhaa pia yanakurejea wewe, kwa sababu sote ni mashahidi kwa namna unavyolitamka mara kwa mara jina la Mungu. Hii kama inamaanisha kitu, basi inaonekana nawe katika imani uliolelewa umejengeka vyema. Mungu azidi kukuthibitisha. Mheshimiwa Mufti, shughuli yetu inakwenda mwisho kabisa na kilichobaki hivi sasa ni nasaha zako, lakini nimeambiwa pamoja na mkuu wa mkoa, wakati linatokea tukio hili hukuwepo. Alhamdulillah, watoto wako sisi tuliwahi kukimbia, nilikuacha kule kwa Mndora, nikakwambia narudi usiku ule. Asubuhi nikaungana na mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa serikali walikuwepo pale, pamoja na wale nilioandamana nao katika mashehe wa wilaya. Tumejionea. Tungependa kwa fursa hii, kwa sababu sio mbali hapa na tukio lile, laisa alkhabaru kashahid, nawe ungepiga hatua kuungana na mkuu wa mkoa kufika pale na kufanya dua. Nadhani hili limepata ruhusa, lakini nilitolea utaratibu kule hawaruhusiwi watu wote kufika. Tumesikia juzi matangazo ya serikali na rais kwa ujumla. Kwa hiyo ni safari itakayokuwa ya watu wachache sana, ili tusiwe sisi ndio wa kwanza kuvunja sheria. Sura zetu, mavazi yetu, muonekano na kariba zetu, sisi ni watu wenye kuchunga zaidi sheria. Kwa hiyo tutaondoka hapa na watu wachache tutakaowataja, tukiongezwa na mkuu wetu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa Mufti insha Allah. Nadhani limeeleweka hilo. Ehe. Sisi tutaishia, wengi tutaishia hapa hapa. Wengi tutaishia hapa hapa, na kilio chetu Mwenyezi Mungu amekisikia. Sasa hivi kabla ya kumpisha Sheikh Isa, mjumbe wa Baraza la Ulama, imamu wa msikiti wa Maamur, kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, tunapata kasida moja ambayo ina neno la dua ndani yake kutoka kwa ndugu yetu Sharif Koba. Yeye ndani ya dakika 3 tu atatusomea kasida Usisikitike, na sisi sote tuitikie. Kasida hii jamani ni dua. Baada ya hapo moja kwa moja vipaza sauti vitakwenda kwa Sheikh Isa, yeye atafanya kazi ya kumkaribisha mzee wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mufti.
Wacha kulia usije ukakufuru, yalokusibu yote ni makadiru. Wacha kulia usije ukakufuru, yalokusibu yote ni makadiru. Vumilia kama Ayubu, utapata thawabu. Vumilia kama Ayubu, utapata thawabu. Subira, subira kwetu wajibu, haswa kwenye masaibu. Subira, subira kwetu wajibu, hasa kwenye masaibu. Vumilia, vumilia, muige Nabii Ayubu. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Usisikitike la alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Taala jalia ala kupima imani, wewe kulia usikushinde mtihani.
Nyamaza kulia, usikushinde mtihani. Taala jalia anakupima imani, moyo vumilia, usikushinde mtihani. Moyo vumilia, usikushinde mtihani. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike, asa kheri tajiri. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike, asa kheri tajiri.
Usisikitike ukikufika mtihani, usisikitike, asa kheri itajiri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Waislamu tutulie. Sasa hivi ni wakati wa Sheikh Isa Uthmani, yeye kazi yake ni kumkaribisha Mufti. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, masheikh wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko hapa. Kazi yangu hapa ni kumkaribisha mzee wetu atupe nasaha, azungumze na sisi, na kwa hivyo hakutokuwa na mengi ya kuongeza. Mkuu wa mkoa ametuambia kilichotokea ni ajali. Kwa hivyo vyovyote vile tutakavyo subiri sababu za ajali ile, haituondoshi kwenye haya tulioambiwa kwenye kasida kwamba tunatakiwa tusubiri, tunatakiwa tupokee, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekaa kwenye mstari wa sawasawa. Vyovyote vile majibu yatakavyokuja, wajibu wetu ni kusubiri, wajibu wetu ni kupokea, kumuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe na atuepushie haya yasije yakatokea katika namna mbaya zaidi ambayo tunaona maeneo mengine. Kwa hivyo, kwa maneno haya mafupi, nichukue fursa hii mwenyewe, hasa hapa ni Mheshimiwa Mufti aje kusema na sisi, tupokee nasaha na zile nasaha tukazifanyie kazi. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.